Vipi mke wangu, mbona nasikia makelele, kuna nini?
Namtafuta Rahu, simjui yuko wapi.
Humjui yuko wapi?
Ndio.
Si huyo hapo?
Marahaba. Haya, vipi huo mguu? Mbona unachechemea?
Bibi, wakati natoka kisimani mguu wangu umeteguka, lakini Rahia amenisaidia.
Hivi ndio inavyotakiwa. Mwishi kama hivyo, akiumia mmoja amsaidie mwenziwe. Leo kesha ushaumia wewe, yeye kesha kusaidia, na kesho ataumia yeye, na wewe unatakiwa umsaidie.
Sawa bibi.
Haya bibi, mimi ngoja niwaache kidogo basi.
Haya, asante, karibu.
Rao.
Haya, karibu.
Basi baadaye.
Haya babu, naona asubuhi asubuhi umependeza vote hivyo. Haya vipi?
Mjukuu wangu, inaonyesha una wivu nami. Hii ndo kawaida yangu.
Haya, unaelekea wapi?
Anaelekea porini kidogo.
Haya, mtu wa kazi.
Ah, Mzee Rajabu.
Naam.
Habari yako?
Salama.
Imekuwa la heri bwana kuonana hapa.
Naam.
Bwana, unakumbuka ni miaka miwili sasa kupita toka marehemu wangu kufariki.
Kumbuka.
Sasa ni wakati wa kuweza kuwa na jiko tena.
Ah, hapo umezaa wazo zuri sana. Tena hata mimi nakupongeza. Tena na jamii yote ikisikia suala hilo hapo ulilolizaa wewe hilo, basi itafurahi sana.
Sasa chaguo langu lipo kwako, ni binti yako Rauhia.
Binti wangu mie Rauhia sasa.
Rauhia,
Mjukuu wangu mie sasa. Tena wewe chagua Rauhia. Mimi sitoweza kukuuzisha mjukuu wangu Rauhia.
tunafahamu fika kwamba Rauhia si mjukuu wako bali ni mwanao wa kumzaa.
We kama umekusudia hilo hapo, basi endelea kulizungumza, lakini mimi sitoweza kukuozesha mjukuu wangu Rauhia. Tafuta saizi yako uende ukapose wewe.
Mzee Rajabu, endapo kwamba ombi langu utalitupilia nje, taarifa zako zote nitazianika hapa kijijini, na tunafahamu fika kwamba wewe umezaa na yule binti, na uchafu ambao uliofanya basi jamii itafahamu.
Tamaa zake za mwili zimemponza, ametenda ukatili bila kuwaza. Ni mwanawe wa halali wa kumzaa, bila hata kufikiri amemlala. Sasa mzee Rajabu anajuta.
Vipi baba, mbona umekuja na dumu jipya?
Mama, yani nimepita hapo njiani hapo nimekutana na jamaa anauza ile dumu. Tena alikuwa anauza bei rahisi. Nikaona bora nilinunue litatufaa. Mama, mimi nadhani wakati sahihi tayari umefika wa kujiandaa kwa ajili ya kwenda mjini, kwenda kutimiza ndoto zangu kwa ajili ya kupambana kipato cha mahari.
Ah, mwanangu, mimi nadhani mimi na wewe tushaongea toka awali babako. Mimi cha kusema kwamba nikutakie baraka. Mwenyezi Mungu akusaidie, akutangulie, ukapambane, uje utimize malengo yako, muoe. Nadhani siku hiyo mwanangu nitasherehekea, mimi nitakuwa mimi ndo mimi hapa mtaani.
Mama, kwanza mimi nashukuru sana, yani kupata baraka zako pamoja na sala zangu, naamini inatosha. Na tena siku hiyo mama yangu nakuahidi Yaani watu wote lazima waseme kuhusu harusi yetu. Lakini sasa hivi hapa sitokaa ndani, natoka kidogo naenda bondeni kumfuata rafiki yangu Shafii.
Sawa, lakini namalizia. Kuwa makini mwanangu. Huko mjini huko. Kuwa makini baba.
Haya sawa mama, nakupenda.
Haya baba.
Haya.
Ningejua mwisho wetu utakuwa hivi, nisingekupenda. Nilipanga wendo wangu kwenye mapenzi, kumbe vile majanga. Inauma, inachoma,
Babu, babu.
Naam.
Naona umejinamia hivyo. Kuna shida gani?
Sina mawazo yote isipokuwa kichwa tu kinaniuma.
Lakini babu, sio kawaida yako. Naona kama mtu mwenye mawazo hivi.
Niko sawa mjukuu wangu. Bibi yako kenda wapi?
Bibi ametoka, ameniambia taarifa amekufikishia. Sasa au unataka kunitia wivu tu uoneshe kama mkeo ndo unampenda sana?
Hayo ndio matani yako mjukuu wangu. Mimi nyote ninakupendeni. Lakini acha nikabadilishe nguo. Nimfuate mzee Zuberi kwake kule mara moja.
Haya babu. Nafikiri hata ukirudi huko itakuwa chakula tayari nishapikia mje mle.
Sawa, unakijua chakula kizuri ninachokipenda. Kwa hiyo niweke hicho hicho.
Haya babu.
we binamu wewe, we binamu wewe, nilikupenda ukanipenda, we binamu wewe, we binamu.
Bwana, tuongelee hapa hapa maana ndani joto.
Sawa. Shafii.
Naam.
Unajua wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, eh? Alafu unajua mambo yangu mengi na mimi pia najua mambo yako mengi. So kwa mambo tu kuna vitu vingi mimi na wewe tushafanya. Unajua uchumi wangu upoje na mimi pia najua uchumi wako upoje. Kwa hiyo nilikuwa nina kisafari changu hapa cha kwenda mjini siku mbili tatu hizi kwa yule mjomba wangu Madoro kule. Sasa naondoka mimi nikienda kule nikipambana siku mbili tatu mambo yakikaa sawa narudi. So unajua tena mkataa kwao mtumwa.
Bwana, kwanza hongera sana. Na katika swala la upambanaji ni sehemu yoyote tu ile. Using'ang'anie sehemu moja, kama mimi nizaliwa hapa mpambane hapa. Hamna riski, utafuta popote. Ila nitajisikia mpweke sana kwa kipindi ambacho hupo, maana nishazoea kila shughuli tupo pamoja. Ila katika swala la utafutaji hatusitie huruma, tuendelee kupambana tu.
Shafii, na ndio maana nikasema wewe ni rafiki yangu wa karibu. Yaani wewe ukiniona mimi navunjika mguu, basi wewe unaniunga mkono.
Nakuunga mkono
Shafii, lengo lilonifanya mimi kuja hapa kwako sio hili. Lengo lilonifanya mimi kuja hapa kwako ni kuhusu mpenzi wangu Rauhia. Shafii, unajua fika jinsi ninavyompenda Rauhia.
sana tu,
Rauhia ndo taa ya maisha yangu. Hakuna mwanamke mwingine yoyote anaweza kunipa furaha katika maisha yangu zaidi yake. So hivyo tu, vingi sana nishafanya kwake, kwa hiyo sitaki kuvipoteza. Nataka nitimize ndoto yangu. Shafii, naomba na kuomba, narudia tena na kuomba uwe mlinzi na msimamizi wa Rauhia. Unajua tena watoto wa kike wale, unaweza ukamwacha siku mbili tatu, umerudi mjini ukaja kuwasikia Rauhia yupo na mwanaume mwingine, mimi nikabakia kuumia tu. Kwa hiyo nakuomba umsimamie Rauhia chonde chonde. Mimi nikifika kule mjini siku mbili tatu nikipambana, mambo yakikuwa mazuri, na wewe nakuita unakuja kule, tunapambana wote.
itakuwa vizuri. Ila katika swala hili usijali, nitahakikisha atakuwa salama na nitafanya kama ulivyoniagiza, na nadhani hata Rauhia mwenyewe anajielewa, kwa hiyo imani atalinda pia heshima yako. Yaani ondoa hofu hasa kwa hili.
Shafii, acha niseme asante, asante sana zaidi ya sana. Muda umeshaenda, kwa hiyo mimi nahitaji kuenda nyumbani kujipanga. So unajua nikafue, nianike, zikauke, nijipange kwa ajili ya maandalizi ya kwenda mjini.
Basi ya inshallah. Ila nikwambie kitu kimoja, uko mjini unakwenda huko, naomba unisaidie picha ya Amanda, maana namsikia dadangu Zuchu tu analia tu. Amanda Amanda, kwa mimi simjui, nilichukulia japo picha yake.
Shafii bwana. Basi sawa, mimi nitakuletea picha ya Amanda.
Basi ya inshallah.
Utalala nayo. Haya.
Na safari njema.
Haya sawa.
Haya poa.
Shikamoo.
Marhaba, salama.
Vipi, naona hamkani hamkani baba.
Vipi mzee Zuberi, nimemkuta?
Alikuwa maeneo haya haya, atakuwa yumo ndani.
Naomba unitie.
Baba! Baba eh! Baba!
Na mwanangu.
Kuna mgeni huku.
Haya nakuja.
Haya.
Tamaa zake za mwili zimempoza, ametenda ukatili bila kuwaza.
Aha, salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Hajambo.
Kwa mara kidogo nyumbani.
Safi tu kwanza.
Hawajambo.
Salama, hajambo.
Haya, wewe makelele tena ni makelele hayo.
Baba, si kuna mgeni?
Ah, nisikilize. Huyu hana makelele isipokuwa mimi ndiye mtuma anitie humo ndani.
Haya, niambie.
Sawa, kwa hiyo kilichonileta hapa nataka tukae pembeni tuzungumze japo pale barazani panatosha.
Halo zetu. Twende zetu.
Sawa, sawa.
Haya mzee Rajabu.
Bwana, ujio wangu niliojia hapa na kutuma mfate mzee Saidi. Kwa sababu ananipa changamoto kubwa sana kwenye familia yangu. Kwa hiyo mwambie hilo swala analolitaka yeye mimi silitaki. Sawa eh?
Kusikia.
Tena aache mara moja kuja kwangu mimi. Hiyo mwanzo leo mwisho leo. Na pindipo ukifanikisha agizo langu hili, basi ng'ombe wawili nitakupa.
Sawa mzee Rajabu, nishakusikia. Na ujumbe wako ulionituma utaufikisha.
Sawa.
Na hapa hatupoharibika kitu. Mambo yetu yatakaa sawa.
Usisahau
Asisahau. Tena leo leo.
leo leo, kwa sababu changamoto kubwa inakupa, japo ng'ombe wawili mimi nitakupa tuzo yako.
Usinipe kitu. Dakika zako itafanyika.
Sawa.
Wewe utakwambia karibu.
Basi nenda.
Karibu tena.
Haya.
Haya. Karibu.
Sawa. Haya kijana, basi kwa heri, mimi naendelea hivi.
Ah, karibu.
Haya mwanangu, naenda kupumzika.
Mke wangu, naona meseji nzito nzito tu. Kuna nini mke wangu?
Samahani mume wangu, ilinibidi kufanya hivyo kwa sababu jana usiku nimelala nimeingiliwa na wachawi, ila sikuwaona walichokifanya na sikuwajua sura zao.
Mke wangu, hizo ni ndoto tu. Achana nazo. Nadhani umenimisi tu, hakuna chingine chochote. Na halafu nitaka kapumzike, halafu niende kazini.
Mume wangu, kila kitu nachukulia kirahisi rahisi tu, ila atapokukuta ndipo utapata kujua. Mimi naenda zangu mpaka utapopata kazi nyingine.
Ni nani wa kulaumu mwenye ajizi mapema hukutupanga?
Nadhani itakuwa yupo serious, kama tatizo kanayo kweli, kwa inavyoonyesha. Tafanyia kazi.
Tamaa zake za mwili zimempoza, ametenda ukatili bila kuwaza. Ni mwanawe wa halali wa kumzaa, bila hata kufikiri amemlala. Sasa mzee Rajabu anajuta, imemkumba aibu, analia, inamgoja adhabu, ameshikwa kakiharibu kitabu cha maisha.
Mzee Rajab. Mzee Rajab. Oya.
Naam.
Vipi?
Ah, sina lolote mke wangu.
Naona una mawazo mengi sana. Kuna nini? Hebu niambie. Nimekaa na wewe muda mrefu sana sijakuona kujinamia kama hivyo. Ila kuna tatizo naona unahisi hutaki mimi kunambia. Hebu niambie nilijue.
Itabidi nikuweke wazi. Mzee Saidi Kanambia kuwa nimuozeshe Rau.
Ah, hilo haliwezekani na haitowezekana. Haitowezekana kamwe kwa hilo. Hayo masuala yenu mtajua na wenyewe huko huko. Kuna mawili. Nipe talaka yangu ya uzeeni ama nipe uhuru niondoke na mjukuu wangu Rauhia.
Tamaa zake za mwili zimemponza, ametenda ukatili bila kuwaza.
Yaani ni muda mdogo baada ya kufika wewe. Nilitumai mimi nikufuate nyumbani
Leo.
kabisa. Na ujio wangu kwako ilikuwa nikuelekeze sehemu uende ukanichumbie.
Naam. Mzee mwenzangu, jambo la kheri hilo.
Naam.
Haya, nikuulize, hilo jicho la mwewe limeangaza wapi mchana wote hii?
Jicho la mwewe mchana huu limeona kwa Mzee Rajabu. Ana binti mzuri sana ambaye alikulia makuzi mema, maadili na utaratibu wote anao. Kwa hiyo moyo wangu umeona kwamba pale ndipo chaguo langu, na natarajia kwamba wewe Mzee Zuberi ndiye utakayeniongoza kwenda kuchumbia.
Kwani uko serious wewe? Na uko makini na hili jambo lako?
Ndiyo.
Alafu Mzee Saidi, mikari kama hiyo yako wewe unaonayo sasa hivi, wataka ukamchumbia watoto wadogo na wakati umri ushakupita, sika sana juku zako. Hebu tafuta tolo lingana na wewe. Si unatafuta vita vya tatu vya dunia
Yaani bado unaendelea na mesali. Unamaanisha nini kuniambia vita vya tatu vya dunia?
hivi leo? Amenifuata Mzee Rajabu nyumbani, akanieleza uachane na familia yake.
Mimi na imani na moyo wangu na fikra zangu kwamba sitoweza kuachana na binti yake, kwani ni chaguo la moyo wangu na nafsi yangu imeshanituma. Na wewe kama haiwezekani unifuatilia jambo langu, kwa sababu nimekuja kwa utaratibu na kwa hekima, nikajua utanisapoti, naomba tafadhali ondoka.
Mbona hivyo sasa mzee?
Mzee Zuberi, umeshindwa kunifuatilia na nimekuja kwa utaratibu wote, naomba ondoka. Mzee Zuberi, naomba ondoka tafadhali, tusije tukafikishana mengine. Mzee Zuberi, naomba tafadhali ondoka. Nilijua mzee atanisapoti, mzee ataniweka kwenye mambo mazuri, mzee atanichukulia vizuri, bado yeye ananiangusha kila kukengenge ngenge ngenge. Bora nenda zako kabisa.
Bibi, sasa mbona umenileta huku? Kuna tatizo gani?
Babu yako amekwambia maneno gani?
Ah, bibi nawe. Mi babu ataniambia kitu gani? Wewe ndo unalala naye, unaamka naye, masaa 24 upo naye. Mi ataniambia nini? Mi babu hajaniambia kitu chochote.
Basi kama hajakwambia kitu, kuna mambo mawili. Moja, babu yako anataka kukuozesha.
Anataka kuniozesha?
Ndiyo.
Hapana.
Tena sikuolewa tu, anataka kukuozesha mzee Saidi.
Mzee Saidi? Hapana bibi, siwezi kuolewa na Mzee Saidi. Huyu babu amefikiria kitu gani mimi mpaka niozeshe kwa Mzee Saidi? Hapana. Isitoshe bibi, mimi nina mtu wangu. Yuko mwanamume ambaye nina malengo naye, na nikiwa tayari kuolewa basi atakuja nioe, lakini sio Mzee Saidi. Mimi siwezi kuolewa na Mzee Saidi.
Sasa mimi nataka uwe na msimamo huo huo, na mimi nitakuwa nyuma yako. Na hakikisha jambo hili halitowezekana.
Sawa bibi, lakini
Lakini nini? Ondoka.
Mbona umenitafuta kwa haraka kama hivi? Kuna nini? Alafu kumbuka mimi na wewe leo hatuna miadi. Miadi yetu kesho.
Naelewa ile kilichonileta hapa ni kitu cha msingi zaidi kuliko unavyofikiria wewe.
Unamaanisha nini?
Babu ameniletea mume, natakiwa kuolewa, na sio kuolewa tu, niolewe na mzee Saidi.
Inauma, inachoma, inauma.
Kama sijakuelewa ama nimekusikia vibaya tu. Na kwa nini wewe hivi? Hivi babu yako anajua nimepitia mangapi kuhusu wewe? Na anajua mimi nawaza nini kuhusu wewe? Naomba unisikilize vizuri. Sitokubaliana na hiki, haiwezekani.
Khalid kipenzi, punguza jazba. Mimi ndo muolewaji na hakuna mtu yoyote anaweza kunioa zaidi yako wewe. Mimi nakupenda na nitaendelea kukupenda hadi mwisho wa maisha yangu, ila ninachoomba kitu kimoja, usije kuniacha wala usije ukabadilika nafsi yako. Na babu akiendelea kulishikilia hili, basi tutaondoka wote.
Hapa nimekuelewa. Najua wewe ndo mtu pekee ambaye unanipa faraja katika maisha yangu, na wewe ndo usingizi wangu. So unaweza ukaenda, usije ukatafuta huko kwenu ukawa haonekani ukajulikana kama upo kwangu. Kwa hiyo unaweza ukaenda.
Sawa,
Nakupenda.
nakupenda pia.
Ningejua mwisho wetu utakuwa hivi, nisingekupenda. Nilipanga wendo wangu kwenye mapenzi, kumbe vile majanga.
Kwa nini iwe hivi?
We binadamu wewe.
Na kwa nini haswa Mzee Rajabu alazimishe binti yake kuolewa? Haswa haswa Mzee Rajabu anamlazimisha Rohia kuolewa na Mzee Saidi. Nasemaje? Mimi nikiwa kama mwanaume shujaa siwezi kuliona hili likateketea. Lazima nimpambanie mwanamke wangu Rohia, na haiwezekani kuolewa na Mzee Saidi.
Mbona haraka hivyo?
Ah, kwanza shikamoo mzee wangu.
Marhaba, habari za mnakotoka?
Ah, yani mzee wangu, hivi unavyotuona tupo wangu wangu, kuna taarifa tumeipata, nataka tumpelekee mzee Rajabu.
Mzee Rajabu, kuna nini tena?
Ndiyo mzee Rajabu.
Tatizo nini?
Si yule mjukuu wake yule Rauhia?
Rau,
Ndiyo tumemkuta na kijana Khalid kule kwenye ule mnazi pale chini pale.
nyinyi ni watoto wema, kwa hiyo nyinyi nendeni kapelekeni hizo taarifa. Nashukuru kwa watoto kama nyinyi katika mtaa wetu.
Sawa mzee, acha tuende.
Tunaenda. Sawa basi sisi tunaenda.
Vipi? Mbona siwaelewi? Nahisi kama mnanichezea akili yangu sasa. Mimi sifahamu mnachoniambia. Kama hamutaki kuongea subirini. Mbona hawa watoto wa sasa hivi hawana adabu?
Wajukuu zangu mnatoka huko mmefurahi au mmeokota mapesa tugawane?
Yaani bibi, ninaona hii furaha yetu sijui ya amani ama ya huzuni, ila yalotukuta leo huko bondeni. Simulia baba.
Yaani bibi, leo ndo nimeamini kweli uchawi upo kabisa, yaani wazi wazi. Nisizunguke sana. Leo mimi na huyu bwana katika pitapita zetu, kwa kama unavyotujua jukuu zako, tukakutana na mjukuu wa mzee Rajabu yule Rau akiwa na Halidi, wamekaa wenyewe wanapenzika, yani hata habari hawana. Tukaona kwa heshima mzee wetu tutoke twende tukampelekeze taarifa. Njiani sasa tukakutana na mzee Saidi, akatusimamisha pale, tukamsalimia, tukaanza kumhadisia kile kilichotokea. Unatujua tena sisi wajukuu zako mdomo. Tukatoka hapo tukaenda moja kwa moja kwa mzee Rajabu. Kufika sasa mimi na huyu bwana, kufika tukamkuta mzee Rajabu hayupo, tukamkuta mkewe Bi Maua. Tukaona sio mbaya, hata yeye anaweza akalichukulia hatua ile jambo. Mimi nataka kumhadisia Bi Maua, tunashangaa sauti hazitoki. Hicho ndo kilichoanza kutufanya sisi mpaka tunakuja huko tunacheka. Maana baada ya kuondoka pale, mimi na huyu bwana tunazungumza. Wakati tulivyofika pale kwa Bi Maua hatutoi sauti, kila tukitaka kumhadisia sauti hazitoki.
Lakini wajukuu zangu, mambo ya umbea umbea niyawache.
Bibi, usiumbee tu. Tumetoka kule ndo tumeona, kwa sababu mzee Rajabu ni babu yetu wa heshima hapa kijijini, tufanyeje? Inabidi tukamwambie kuhusu mjukuu wake.
Zero, mimi naona sio mengi, maana naona bibi wenyewe naye tumekuja kumletea jambo ambalo limetukuta sisi, anaanza kutuponda. Mimi acha nikuache na bibi, kwa hiyo bibi mie nakwenda, acha niwaache.
Sawa kaka, karibu tena. Basi bibi, mimi naingia ndani.
Asalamu alaikum. Wanaelimisha oye! Oye! Wanaelimisha oye! Oye! Niliyosimama mbele yenu ni katibu mtendaji katika kijiji chetu. Kwa hiyo kuna machache ambayo yatafikishwa kutoka kwenu kupitia mwenyekiti wetu. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuelezea isipokuwa nimkaribishe mwenyekiti wetu atupe yale ambayo aliyotuletea. Kwa mimi sina mengi ya kuzungumza.
Inauma, inachoma, inauma,
Wanaelimisha jamii oye! Oye! Wanaelimisha jamii oye! Oye! Asante sana. Hatuna budi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutanisha hapa saa hizi. Lakini bila kusahau kwanza. Salamu alaykum jamaa.
Wa alaykum salam.
Sawa sawa. Mimi jina langu Chikani Pando Hamisi, naishi ndani ya kijiji changu hichi cha Elimisha Jamii. Lakini na ujumbe kutoka ngazi za juu. Kutoka ngazi za juu kama serikalini, kuna mradi umekuja kutuletea ndani ya kijiji chetu cha Elimisha Jamii. Miradi hiyo mitatu: mmoja ufugaji, na pili ukulima. Umeshuka ndani ya kijiji chetu. Mimi naomba wananchi tupokee, maana hata mimi nimefurahia sana mradi, na nyinyi naomba muupokee kama nilivyopokea mimi. Kuhusu ufugaji kama ng'ombe, mbuzi, kuku na kadhalika, chengine chochote kinachohusu kufuga na kukuza ya kulima kama mboga, matembele, mchicha, hivi mambo yote tu. Na kuhusu maeneo, msijali wananchi wangu, serikali imetutengea maeneo maalum kuhusu mambo haya ya ufugaji mbali na la ulimaji mbali, wala msiwe na wasiwasi. Kwa hayo machache, naona nisiendelee kusema sana nikawapoteza muda na kuwachosha wananchi wangu. Labda nikaribishe maoni mawili matatu Yalopo fikra, mawazo, hata na nizamu. Twende wananchi, mko huru kwa kuniuliza maswala.
Bwana Mwenyekiti,
Naambia
mbolea tutaipata wapi?
safi, swala zuri sana ulioniuliza, maana hata mimi ndani ya kichwa changu nilikuwa sisi likaribia kabisa, ilikuwa limenitoka kabisa, lakini wamenzindua. Kuhusu mbolea, wananchi wangu, usijali, tutapata mbolea kadiri ya urefu unaotegemea pale pale unaolima, kama mita 2, kama mita 3, lakini mbolea zitakuja kile kwa kilo zinazofuata ule urefu wako uliolima. Je, umeridhika hapo?
Hapo nimeridhika bwana.
Wengine na mwananchi huko?
Assalamu alaikum. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Naam.
naomba nikuulize.
Nauliza.
Umetuambia kuna maeneo maalum yametengwa kwa ajili ya kulima na ufugaji. Je, unaweza ukatuambia maeneo gani hayo?
Usiwe na wasiwasi kuhusu mambo ya ufugaji na maeneo maalum yaliyotengwa. Kwanza sitaweza kukwambia kama hapa au la hapa, kutokana na wewe mwenyewe ukajaze fomu, unakisia urefu wa pale unapopakusudia mwenyewe ule unaotaka kufuga. Je, kama si hivyo, ina maana hatuwezi kukupa sehemu ile itakuja kuwa kwa pengine unataka pen kubwa lakini kukatia ndogo, lakini unajaza, tunautizama ule urefu unaotakiwa ndo urefu unaokabidhiwa. Maeneo yapo, wala usiwe na wasiwasi. Je, umeridhika na hilo? Haya, yapo maswala tegemea hamna. Sasa wananchi wangu, kwanza nikupokezeni kwa kupoteza muda wenu kunisikiliza mimi hapa. Kwa hivyo nakuombeni asante na nataka samahani sana. Mpaka sasa hivi naona tuishie hapa, maana muda ni mali. Kwa muda wengi shakuwekeni, kwa hivyo naombeni lazima nisamehe kwa kuwaita hapa. Na shukrani kwa kuniheshimu na kukaa. Kwa hivyo mpaka sasa hivi mko huru, mnaweza kila mtu akaenda na safari zake.
Mzee Rajabu, umelipa kipaumbele gani ile swala letu?
Naam.
Mbona hadi leo kimya?
Mzee Saidi, unanitafuta nini ndani kwangu? Yaani nimetumia hekima, busara na heshima kwako, bado hujanifahamu tu. Isitoshe, nimemtuma Mzee Zuberi kwako akuletee salamu zangu, hazijakufika. Na siyo hivyo tu, hata jamii ikisikia suala hili haitoliridhia.
Mzee Rajabu, nadhani kwamba mjumbe wako hakukuletea majibu ipasavyo. Mimi haitowezekana katu kutokumwacha binti yako, haitowezekana katu. Kaa ukafahamu, nimekupa mambo haya mawili uchague: kunipatia binti yako au kunipa uhuru wa kuweza kuleka wazi ili swala dhidi ya unyama ambao uliofanya. Isitoshe, labda mimi niwe sio Mzee Saidi, iwe jua iwe mvua, shughuli itapitika. Kaa utafakari, ni kwa heri.
Huyu anatafuta nini eh? Yaani salamu zote nilizompelekea bado hataki kunifahamu tu. Anataka nini kwangu? Nitajua mimi cha kukifanya.
Mjomba, lengo la kukuita hapa, unajua sisi ni vijana ambao tunapambana, tunapambania ndoto zetu, na kuna wakati unapofika haina jinsi kusema kile ambacho kipo katika mioyo yetu. Mjomba, mimi sijaridhika maisha ya kuishi na mama humu ndani, yaani kila siku nikagombana naye makelele. Nimeamua nijitoe nikatafute maisha yangu binafsi. Kwa hiyo wakati umefika, wakati umefika wa kuwa na mtu ambaye atanifariji katika maisha yangu, namaanisha mtu wa karibu, yani kama mke.
Ndio.
Mjomba, lazima unamjua, kuna binti anaitwa Rauhia.
Namjua.
Yaani Rauhia nampenda na mimi pia ananipenda.
Yaani kiufupi mapenzi yetu hajaanza leo wala jana. Sisi tunapendana muda sana. Lakini kitu ambacho kina usakimu moyo wangu, yule mzee Saidi yule anaokaa pale kati, eti nasikia anataka kumuoa Rohia. Jomba, kwa kweli mimi linanumiza hili, nikiwa kama mwanaume ambaye niko na mapenzi na mwanamke ambaye anapendwa na mtu mwingine. Naomba unisaidie kwa hili mjomba. Nataka kumposa Rohia.
Haya mjomba, jambo lako zuri na la kheri, na nitalifanyia kazi. Utayari wako tu ndipo jambo lako litakwenda kwa wepesi.
Yaani mjomba, kuhusu utayari, mimi kwa kweli nipo tayari kwa sababu Rohia nampenda. Yaani kwa sasa hivi bado kidogo siko vizuri, lakini tayari nimeshaongea na mama kuhusu safari yangu hivi, namdokeza dokeza kila siku. Kwa hiyo mimi nitaondoka hapa siku mbili tatu, nitaingia zangu mjini, nikitoka mjini nahisi kila kitu itakuwa sawa. Kwa hiyo nitakwambia wewe utoke hapa mguu mosi mguu pili, uende kwa kina Rohia ukanitolee posa ili niweze kumkomesha yule mzee Saidi asifanikiwe kwenye hili.
Haya, mimi kwa hilo sina pingamizi nalo. Akija mama yako mimi nitamwambia na tutalizungumza kwa upesi. Utayari wako kama narudia tena, utayari wako nitauona tutapozungumza na mama yako, tujue vya kulimaliza hili swala.
Basi mjomba, mimi niseme asante sana.
Asante sana.
Haya basi mimi naenda, akija mama utamwambia kama nimekuja.
Haya basi nitakuwa.
Haya sawa.
Karibu mjomba.
Haya asante.
Haya, vipi, wapi tena mjomba wangu?
Bwana, elekea hapo dukani kidogo, lakini imekuwa la maana kuonana hapa.
Mzima lakini.
Nashukuru sana.
Alhamdulillah, niambie.
Bwana, unafahamu toka marehemu wangu kufariki miaka miwili imepita sasa.
Ndio.
Sasa nimechoka maisha haya. Kwa hiyo nimekuteua wewe kwani mshenga ondoka niposee.
Wapi hiyo?
Kwa mzee Rajabu.
Kwa mzee Rajabu?
Kabisa. Na mlengwa ni ule Rauhia.
Haya. Tutakuja kuzungumza basi.
Jitahidi mambo yakae sawa. Si kama hunijui mimi hapa kijijini.
Sawa, tutalifanyia kazi. Tutajitahidi.
Inshallah.
Yeah. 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 Ah. Ningejua mwisho wetu utakuwa hivi, nisingekupenda. Nilipanga wendo wangu kwenye mapenzi, kumbe vile majanga. Inauma, inachoma, inauma. Naliele moyo wangu kwa baridi, eti wewe mjomba ni nani wa kulaumu kwenye ajizi mapema hukutupanga.
Bibi, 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 bibi.
We binamu wewe, we binamu wewe, nilikupenda ukanipenda, we binamu wewe, we binamu wewe.
Twini bibi yangu. Ilikuwaje?
Mimi nilikuwa napita tu nikamkuta kalala hapa.
Tufanye haraka haraka, hebu tumnyanyue tumpeleke.
Subiri mjomba.
Mama, mbona umekuja asubuhi mapema kulikoni?
Nimekuja hapa kukwambia Mzee Rajabu anataka kumuozesha mjukuu wangu Rauhia kwa Mzee Saidi. Lakini huo uchungu ulioupata wewe kwa mwanao Rauhia ndo uchungu nilioupata mimi kwako wewe. Na sikumuozesha tu, bali anamfanyia mpaka vitisho.
Sawa mama. Machungu ambayo ninayopitia kupitia baba, machungu makubwa. Kama mimi alivyonifanyia baba, siwezi kukubaliana nalo kupitia mwanangu. Mama, tuko pamoja. Mama, tuende kwa mzee Saidi.
Hapana, kwa Mzee Saidi tusende, kwa sababu nahisi bado mapema. Kwanza twende kwa Mzee Zuberi akatusaidie. Kama itashindikana hapo, basi nahisi tutakwenda mimi na wewe mguu kwa mguu huko kwa Mzee Saidi.
Sawa mama, niko pamoja na wewe.
Sawa, mimi kwa heri.
Asante mama, sijapika chai.
Usishughulike na hilo mwanangu, nenda kafanya kazi zako, na mimi wacha niwahi muda.
Asante mama.
Aha, Mzee Rajabu, habari yako?
Naam, safi tu.
Bwana, huu mguu wako.
Wangu, naona mguu wangu nao hapa.
Huu ujio wako.
Wangu mie, sawa.
Kwa vile tumekutana njiani na jambo la kheri tutakwambia.
La heri.
Tutaka tuzungumze jambo la kheri.
Sasa hayo mazungumzo ya siri au ya dhahiri? Kwa sababu kama ya siri basi tukazungumze nyumbani, ikiwa si ya siri basi tumalizie hapa hapa.
Mazungumzo yangu ya kheri. Hamna. Sasa ujio wangu kwako huko, nataka tuje tupose.
Posa kakutuma nani? Kakutuma nani na kuuliza? Huyo aliyekutuma ilikuwa umwambiaje yeye mwenyewe, sio uje wewe hapa. Shanifahamu eh? Tena iwe mwanzo leo mwisho leo, kauli kama hiyo kunitamkia mimi, kwa sababu wewe unaonyesha huna adabu. Ushanisikia vizuri eh? Maneno kama hayo mimi usiniletee. Ushanisikia? Kama hunijui mimi naitwa Mzee Rajabu. Na niangalie vizuri kuanzia chini mpaka juu. Unaona mvivu? Basi usifikiri kamwe kuwa mimi nakuogopa. Sikuogopi kwa lolote na kwa vyovyote mimi niko tayari. Tena utafadhali, mwanzo leo mwisho leo, mie kwa heri.
Nimekuita hapa, kuna kitu nataka unisaidie.
Kitu gani tena?
Unajua changamoto ambayo napitia nyumbani.
Mbona una wasiwasi hivyo?
Sasa hivi napitia wakati mgumu sana. Nyumbani siruhusiwi kwenda popote. Siruhusiwi yani hata kutoka nje. Hapa nimetoroka tu. Maana nimekuja hapa. Ila nilichokuitia hapa, naomba unisaidie kitu kimoja tu. Raia, naomba uende kwa Halidi ukamwambie mimi sasa hivi siruhusiwi kwenda popote, ila chochote ambacho yupo nacho nataka kuniambia akufikishie wewe, wewe uje kuniambia mie.
Basi sawa, kwa hilo usijali. Mimi nitamfikishia huo ujumbe na yeye atakavyoniambia vyovyote nitakufikishia. Yaani toa wasiwasi kwa hilo.
Sawa shoga yangu, nakuamini sana. Acha mimi niende, babu asije akatukuta hapa akaja akawa mengine, maana sasa hivi nipo kama mfungwa huru aliye gerezani.
Basi sawa, wewe wahi.
Haya, poa, kwa heri.
Timie nitoke niende kwa Halidi nimfikishie ujumbe wake yeye. Basi labda nitakuwa nimerogwa. Nini nimpelekee Halidi sijui nini. Yaani mimi mwenyewe ndo napenda hivyo akifungiwa huko ndani hata kama akikaa mwaka mzima, ili anipe uhuru mimi na Halidi.
Ningejua mwisho wetu utakuwa hivi, nisingekupenda. Nilipanga wendo wangu kwenye mapenzi, kumbe vile majanga. Inauma, inachoma, inauma.
Mzee Rajabu,
Rafiki yangu, kunapita hata kutuliza hali pale unashindwa rafiki yangu.
Sawa sawa, si unajua na mawazo mengi sana humu kichwani mwangu sasa hivi, kwa sababu nimechanganywa mpaka akili sasa.
Mzee mwenzangu, mawazo gani hayo mzee mwenzangu?
Maana huko ninakotoka huko, hata sijui nikwambie vipi mzee mwenzangu, kwa sababu nina changamoto kubwa sana iliyonikabili kwenye familia yangu. Kwa hiyo wewe bora acha tu.
Hata mimi naweza nikakusaidia mawazo mzee mwenzangu.
Wewe bora acha tu. Bora acha.
Sasa mzee Rajabu anajuta, imemkumba aibu, analia, inamgoja adhabu, ameshikwa kakiharibu kitabu cha maisha. Sasa mzee Rajabu anajuta, imemkumba aibu, analia, inamgoja adhabu, ameshikwa kakiharibu kitabu cha maisha. Siri yangu, siri yangu, siri yangu, siri yangu, siri yangu, siri yangu, siri yangu.
Bibi vipi? Sasa hivi unaendeleaje? Basi kunywa maji kidogo. Kidogo tu.
Vipi Zero?
Safi.
Vipi bibi anaendeleaje?
Bibi hali yake bado kidogo. Mimi nahisi tumpeleke tena hospitali.
Kwani sio umeshampa dawa?
Dawa ashakunywa.
Basi mimi ninavyoona, acha tuangalie hali yake jinsi itakavyokuwa. Kama ikiwa haituridhishi basi tutampeleka hospitali.
Sina cha kukulipa zaidi ya kusema asante. Mungu azidi kuulinda urafiki wetu. Nimefurahi sana rafiki.
Usijali. Nafahamu leo kwako, kesho kwangu, na ndio maana nayafanya haya. Na kuhusu urafiki wetu ni wa muda mrefu sana, na ndio maana naendeleza haya yote. Na acha, nilikuwa na kitu kidogo nataka nikupatie. Najua hichi sio kikubwa, lakini itakuwa ni msaada mkubwa sana kwa bibi yetu. Bibi yako ndo bibi yangu. Mimi naomba uzuie tu hii.
Asante rafiki yangu. Asante sana kwa hilo.
Usijali. Mimi sio mkaaji kwanza. Ningeomba tu nikuage niendelee na pirika nyingine. Ila bibi atakavyojisikia sawa utamwambia kama nilipita.
Sawa. Tutaonana muda mwingine akipenda Mungu.
Sawa, acha mimi niende.
Karibu.
Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Bibi, rafiki yangu alikuja kukuangalia mara moja kujua hali yako inaendeleaje. Na kaacha hapa chochote kitu ili mradi kikusaidie bibi yangu. Kwa hiyo leo nataka jikoni niingie mie nikupikie mapishi ambayo uje kuyala. Yaani mimi ndo ni mtu wa kwanza kwa mjukuu wako kukupikia. Niambie tu nataka nini bibi yangu? Nataka chapati? Sijali. Nakupikia chapati na kisha ukila moja unakaa siku nzima hujashibuka. Nalifanya zito hilo. Kwa hiyo sijali bibi. Basi subiri niende nikaandae.
Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Ah.
Naona umeandaa. Haya. Mke wangu, ninavyomuona mzee Rajabu kana mawazo mengi sana, kwa sababu jana akapita maskani, si kawaida yake akapita maskani lazima asalimie.
Lakini jana kapita bila kusalimia. Unavyomuona mzee kana mawazo. Alafu nikamuuliza, mzee Rajabu, una matatizo gani mzee? Kanaambia, ndugu yangu, wacha tu, nina mawazo makubwa sana, maana huko nyumbani nishakerwa vibaya vibaya. Nikamwambia hata hivyo mzee mwenzangu, naweza nikakusaidia tatizo lako. Kauli alionipa, kanaambia wacha tu. Wacha tu. Kaondoka zake huyo. Sema da, mtihani.
Hata sijui mume wangu. Naenda zangu nyumbani mume wangu kwa sababu ya mauzauza ya hapa tu mpaka tutapomaliza nyumba yetu.
Mke wangu, mbona hili jambo umelishikilia sana sana sana, yaani ndo nyimbo yenyewe ulionayo. Mke wangu, Una nini mke wangu? Sasa sikiliza, nitakuletea ndugu yangu hapa, utakaa naye nyumbani. Basi usiwe na hofu.
Mume wangu, mimi naenda zangu nyumbani kwa sababu ya mauzauza tu ambayo yanayotokezea hapa. Mimi naenda zangu, hata hiyo chai yako mimi sitaki.
Mke wangu, ina maana hichi chakula ndo nasusia?
Sitaki hata chai. Mimi natoka naenda zangu nyumbani.
Hii ni mtihani mkubwa sana, lakini siku itaisha.
Shemeji, habari yako?
Nzuri, salama.
Kwanza nashukuru alhamdulillah.
Afadhali bora nilivyokukuta hapa.
Kuna nini?
Najua unajua mengi kupitia mzee Rajabu kwa mjukuu wangu Rauhia.
Nafahamu yote hayo. Lakini mimi tutakuwa sambamba shemeji. Na sitakuwa chini mkono kwa hili.
Mimi naomba unisaidie.
Nitakusaidia shemeji.
Sasa mimi nahisi nikimwambia Rauhia naona bado mapema, sijui hata atakuwa na hali gani mjukuu wangu.
Shemeji, kwa uoni wangu mimi nahisi hili jambo usilifiche. Sema pande zote mbili. Watu watambue pana nini. Habari shemeji ndio ile hilo. Menda zangu.
Haya basi sawa.
Siri yangu, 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 siri yangu.
Kaka vipi?
Salama. Kilichonikuta kwa mzee Rajabu, lile lengo la kuendea kwa mzee Rajabu hatujalizungumza. Namuona mtu yu moto ananijia mbio, yani juu juu, anakapagawa vibaya, sitaki nazungumza na kitu gani.
Tatizo nini? Shida nini?
Ni hili swala la Khalidi kuelekea kwenda kupeleka posa kule kwao, hatukuwahi hata kulizungumza hilo swala.
Mtihani. Wazee wengine bwana wakorofi. Watoto wenyewe wamependana, lakini wazee tatizo. Sasa tunafanyaje kaka?
Wacha nitazungumza na Khalidi, nitamwambia hili swala lisubirie kidogo.
Basi sawa.
Wapi tena?
Mimi naenda sokoni mara moja hapo.
Haya, basi sawa.
Webina wewe, webina wewe, nilikupenda ukanipenda, wewe
Shikamoo bibi.
Marahaba mwanangu.
Ah, bibi, hivi kwa nini ukiwa unaniona mimi njiani unanikwepa kwepa, unapita huku unapita huku, shida nini?
Hapana, mimi naenda safari tu, kwa hiyo naharakia muda.
Ah, sawa. Kama hutojali ningekupa hii 2000 japo nauli itakusaidia.
Ningejua mwisho wetu utakuwa hivi, nisingekupenda. Nilipanga wendo kwenye mapenzi, kumbe vile majanga.
Asante, asante. Asante sana.
Inauma.
Kilichonileta hapa kwako na tatizo langu naomba unisaidie. Na katika maeneo haya sijaona mtu ambaye anaweza kunisaidia zaidi yako wewe. Mimi nilikuwa naomba unisaidie kufikisha hisia zangu kwa Halidi. Kwa sababu mimi Halidi nampenda sana na yeye sijawahi kumuonyesha hisia zangu wala hajui kuhusu hili jambo. Ndio maana nikakufuata wewe unisaidie.
Amani yako nimeyasikia. Na mimi Khalid ni mtu wangu wa karibu sana. Na hata wewe ni shoga kina Rau. Na mahusiano kati ya Khalid na Rau nayajua. Na mahusiano yao mimi ndo kiunganishi. Kwa hiyo sidhani kama naweza kugomoa nyumba ambayo nimejenga mimi mwenyewe. Nasi kwangu mimi itakuwa ni ngumu sana.
Salamu alaikum hapo. Ninapita tu jamani.
Kama hivyo nilivyokuambia, basi naomba usisitizie sana, yaani mfahamishe jinsi hisia zangu zilivyo.
Msaada upo, mimi naweza kukusaidia. Hivi unaonaje ukawa na mimi?
Hilo jambo haliwezekani kwa sababu mimi nimekufuata hapa unisaidie kufikisha hisia zangu na sio jambo jingine. Kwa hiyo naomba unielewe kwa hilo.
Sasa haiwezekani kivipi wakati Khalid na mtu wake, mimi nipo tu sina mtu.
Hilo jambo haliwezekani. Mimi naomba niende.
Haya sawa, unaweza ukaenda.
Ningejua mwisho wetu utakuwa hivi, nisingekupenda. Nilipanga wendo wangu kwenye mapenzi, kumbe vile majanga. Inauma, inachoma.
Mahiri vipi? Mbona na asubuhi asubuhi kama hivi?
Kaka, ama kweli leo nimeamini kikulacho kinguoni mwako.
Unamaanisha nini Mahiri?
Usiwe mkali kaka. Naomba nikuhadisie kitu. Leo mimi katika pitapita zangu huko mitaani, unamjua yule rafiki yako Shafi?
Shafi namjua, Shafi ni rafiki yangu, amefanya nini?
Na unamjua shoga wa mwanamke wako yule Rau?
Ah, Rahia shoga yake na Rauhia.
Huyo huyo. Leo nimepita nyumbani kwa Shafi, nimemkuta akiwa anaongea na shoga wa Rau kuhusu kukugombanisha wewe na Rau.
Unasemaje? Mahir, usitake kunigombanisha na rafiki yangu. Shafi ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Kwa hiyo hicho unachoniambia kinaingia huku kinatoka huku. Naomba uniambie kitu gani kilichokufanya uje hapa.
Kaka, mimi nina akili timamu. Mpaka nimetoka huko kote nimekuja hapa na maana yangu. Hichi nilichokiona nimeona bora nisikae nacho mimi mwenyewe. Kwa heshima jinsi ninavyokuheshimu nimekuletea wewe hapa.
Mimi naamini wewe unataka kunigombanisha na Shafi. Na unajua fika kama mimi na Shafi tuna urafiki wa muda mrefu sana. Alafu sikiliza, mkiwa mnavuta hizo bangi bangi zenu huko mtaani, msitake kuharibu mahusiano ya watu. Mahir, naomba uondoke.
Kaka, mimi sivuti, ila asante kwa majibu yako. Mimi nakuomba kitu kimoja tu nikwambie. Kaa chini, chunguza, alafu utakapogundua utakuja kunikumbuka mimi nilikuwa namaanisha nini. Asante, mimi naondoka.
Ni nani wa kulaumu mwenye ajizi mapema hukutupanga?
Wale wale wa wale wale wa popo wale wale wa ah popo wale wale wa Karibu baba, karibu baba. Wale wale wa wale wale wa popo wale wale wa Karibu baba, umekuja.
Mtaalamu, nimekuja bwana.
Naam.
Tatizo langu nimeenda kuchumbia, Lakini huko nilikochumbia kumewaka moto. Baba hataki na binti kata kata kakataa. Kwa hiyo nimekuja hapa kutaka mashirikiano. Naomba msaada wenu.
Umefanikiwa mwanangu. Hili ondoa shaka kwa hili. Kwa hili ondoa shaka. Utafanikiwa. Umenifahamu? Haya. Inama kidogo nikutie dawa hii mwana. Hiyo dawa ni dawa ya mapenzi. Kwa hiyo ondoa shaka. Huyu baba na wote watakutaka. Naam. Kwa hiyo utakoga na kunywa. Haya. Haya. Baba, nilikuwa shasahau, nishakumbuka.
Naam. Haya.
Mizimu inataka kula.
Ndio.
Kwa hiyo utapokwenda safari zako uletee chakula ili niwape mizimu yangu.
Hakuna tatizo mtaalamu.
Haya baba, unaweza ukenda.
Haya, asante mtaalamu.
Ale wale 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 wa popo wale wa popo.
Mzee Rajabu. Mzee Rajabu.
Naam.
Mje nje mzee wangu.
Naam, habari
Babu yaliokuwa kwa mganga tulioyakuta sasa hivi huko. Tumemkuta mzee Saidi, kataja jina lako kwa mganga kule.
Mzee Saidi huyu huyu
Mzee Saidi sasa hivi tumepita tumemkuta kwa mganga, sasa hivi tumemkuta.
kwa mganga. Ngoja nikachukue paka. Twendeni basi.
Babu wewe nenda tu kwa amani.
Wewe kama unaenda nenda. Huyu kama ningemkuta, huyu si ndo mganga? Kwani ni kilichomkimbiza kitu gani hapa? Ah, yani huyu ningemkuta leo shingo yake halali yangu. Na mzee Saidi huyu aliyekuja hapa kuja kuleta umbea wake wa kujitia kuja kufanyiwa dawa hapa. Huyu angenitambua naye. Vidude gani hivi hapa hivi? Yes, ndo mganga, kilichomkimbiza kipi?
Mjomba. Mjomba, nimepeleka ujumbe wako kwa mzee Rajabu, lakini sijamalizia maudhui na lengo la lile jambo. Namuona mzee Rajabu kapamba moto, kawa mkali, na sijajua nini kilichomsibu upako wa vile, kwa sababu jambo zuri na la kheri mtu anamsikilizana mwenzie, tunakaa tunapanga vizuri, lakini yeye kawa mkali kweli kweli. Mjomba, hili swala mjomba, nipe muda, nipe muda kwanza mjomba, tulitengeneze vizuri na uvute subra. Hayo ndio lengo la kuambia hapa uje. Umenifahamu mjomba?
Mjomba, nilizania baada ya kuvunjika mguu utaniunga mkono, kumbe na wewe bado unauvunja mkono wangu. Yaani mjomba, hivi kwa mfano unahisi nani katika maisha yangu anaweza akawa tegemezi kama sio wewe? Au unataka kuja kusikia mimi nina sifa mbaya hapa mtaani? Eh? Unataka kuja kusikia mimi mvuta bangi? Unataka kuja kusikia mimi mlevi? Unataka kuja kusikia mimi na deti na wanawake za watu hapa nikapata sifa mbaya mtaani? Mjomba, please nakuomba unisaidie kwenye hili.
Mjomba, usizungumze hivyo mjomba, maumivu yako mimi nayajua, najua mpaka unavyojisikia. Tuvute subra juu ya hili swala, tutalimaliza. Sawa mjomba? Uliona sana wasiwasi, hili swala litamaliza kitu, lakini vuta subra, hili jambo tulimalize.
Yaani mjomba, labda nikwambie kitu kimoja tu ambacho hukijui. Kama utashindwa kunisaidia kwenye hili kuhusu kumpata Rauhia na Rauhia kuwa mali yangu, mimi sio ni mwanaume. Wewe umeshindwa kufanya, lakini mimi ni mwanaume, najua nini nitafanya.
Mjomba, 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 pole pole mjomba.
Umekuja kufanya nini nyumbani hapa lakini?
Nimekuja kukufuata wewe kusudi nimeleta hii barua uweze kuipeleka kwa wazazi wako. Rau, tambua mimi nakupenda. Tambua wewe ndo mwanamke ambaye unanipa faraja katika moyo wangu. Sasa iki nini kama hivi unadhani mimi nitaishi vipi Rau?
Hapana, sio kwa rahisi kiasi hicho. Khalid, tambua mimi na bibi letu ni hili moja. Mimi siwezi kuolewa na mtu mwingine yoyote zaidi yako. Naomba uende tu, mimi jioni nitakuja kwako. Wewe nenda tu kwako, mimi nitakuja jioni.
Ni sawa Rau, lakini tambua mimi siwezi kuondoka hapa na kwenda sehemu yoyote ile. Rau, mimi ndo mwanaume ambaye nakupenda na mapenzi ya dhati kwako, niende wapi sasa? Hapana, siwezi kuondoka.
Khalid, wewe nenda, mimi jioni nitakuja. Please naomba uende. Babu akija akikukuta hapa, itakuja kuwa na tatizo kubwa. Naomba tu uende. Karibu bibi.
Karibu. Ulikuwa unaongea na nani?
Bibi, mimi silikuwa siongei na mtu.
Huongei na mtu yoyote?
Bibi, wewe umeona mtu yote hapa ambaye naongea naye?
Una uhakika na unachokiongelea?
Hiyo bibi, siongei na mtu mie.
Wewe?
We binamu wewe, we binamu wewe, nilikupenda ukanipenda, we binamu wewe, we binamu wewe.
Samahani kaka, naomba nikuulize.
Bila samahani, niulize tu.
Huu mtaa kidogo mimi ni mgeni. Kuna mama anaitwa Mariam.
Mama Mariam hana jina la maarufu kwa sababu kwenye kijiji chetu Mariam wapo wengi.
Maarufu. Labda mtoto wake anaitwa Hali. Fundi seremala hivi.
Ah, namfahamu, namjua, usijali, umeshafika, twende zetu.
Basi naomba nipeleke. Haya, asante.
Naliela moyo wangu kwa bari, eti wewe mjomba, ni nani wa kulaumu mwenye ajizi mapema hukutupanga.
Mdogo.
Mariam, nzuri.
Mdogo umebadilika.
Wewe mwenyewe umebadilika, umenenepa.
Mdogo hapa ndo nimepungua hapo.
Jamani, karibu.
Nashukuru.
Haya kaka, umemtoa wapi huyu?
Ah, hapo tu kwa mzee Chale.
Nilikuwa nimepotea.
Kaka karibu.
Haya, kwa irini bwana.
Haya, asante.
Haya, karibu tena.
Asante.
We binamu wewe, we binamu wewe, nilikupenda ukanipenda, we binamu wewe, we binamu wewe.
Shikamoo mzee Rajabu.
Sihitaji shikamo yako. Kama shikamo ni mali, weka benki ikusaidie baadaye.
Asa mzee Rajabu, Mimi sio nimekusalimia kistaarabu tu, lakini jamani.
Nikwambia kama shikamo ni mali, weka benki ikusaidie baadaye. Tena ninakwambia tena, ukiendelea kufuatilia masuala ya Rau utakiona nitakachokufanyia.
Ah, mzee wangu, kwenye swala la kunikana mimi kuhusiana na Rau, hilo haliwezekani. Mimi najua kila kitu, waone nikataza mimi kutokuwa na ukaribu na Rau kwa sababu tu ya mzee Saidi.
Mzee Saidi, umejua nini masuala ya Mzee Saidi?
Unadhani mzee wangu mimi Rau hanambii? Rau mimi ananiambia kila kitu. Kama wewe hautaki kuniona mimi nikamoa Rau kwa sababu tu ya tamaa yako ya pesa. Kwani mimi sio pia nina uwezo? Nitaenda zangu mjini kupambana kusudi niweze kumuoa Rau. Nasemaje, nikiwa kama kijana ambaye nina nguvu, siwezi kumuona Rau akolewa na mtu mwingine yote zaidi yangu.
Wewe endelea na masuala yako hayo hayo. Kuna vijana wangu wao hapa watakushughulikia.
Umeona sasa ujinga wangu nilofanya huu? Nimeenda kumtolea maneno ba mkwe wangu. Sasa kwa mfano mimi nataka kumuoa Rau, nani ataka kunipokea mimi?
Aya mwanangu Mariam, nashukuru sana kwanza ujio wako, maana hata hivyo nilikuwa nimekumisi kweli,
Hata mimi mama nilikumisi sana, maana zamani.
maana siku nyingi umeondoka bado mwembamba, saizi umerudi bonge. Hey. Sasa nilikuwa na jambo langu mama ataka unisaidie kuhusu huyu Haridi. Haridi anataka kuoa, lakini mwanamke anataka kumuoa, wazee wake wana tatizo sana, yaani kifupi hawataki Haridi amuoe. Sasa mimi nilikuwa na ombi moja, nilikuwa naomba unisaidie ukubali kuolewa na Haridi, maana Haridi kavurugwa, haambiliki, hasikiki, hali hafanyi chochote, lengo lake yeye anataka mke.
Mama, hivi kwa karne ya sasa hivi 2000 hii, nani ambaye anataka kuchaguliwa mume au nani anataka kuchaguliwa mke mama?
Yaani wewe cha msingi nikubalie tu ombi langu mama, ukubali kuolewa na Haridi. Swala la Haridi la kumchagulia mke we niachie mimi, nitazungumza naye.
Sawa mama, mimi nitakubali. Je, yeye muoaji atakubali?
Ndio maana nikakwambia vipi, we hilo niachie mimi, we nikubalie tu ombi langu.
Sawa mama, mimi nimekubali kwa heshima yako tu.
Asante sana mwanangu, nashukuru. Yaani siku hiyo kwanza, hey, sijui tu. Haya, mimi ngoja niende ndani kwanza nikaandae chakula tule. Sawa mamangu eh?
Sawa mama.
Japo kula kula.
Brother, nimekuita hapa kwa lengo moja tu. Naamini kuwa wewe ni mwanaume shababi, mwanaume ambaye unapambana maisha yako kusudi uweze kuishi maisha mazuri eh? Na mimi pia ni mwanaume ambaye napambana ili kesho na kesho kutwa niweze kuishi maisha mazuri kama wewe ambao unahitaji kuishi hayo maisha mazuri. Alafu isitoshe, inaniuma sana kumwona mwanaume ambaye yupo na mwanaume mwenzake anayepambania hitaji lake kumwekea vita visivyo na sababu. Brother, unaelewa kama mapenzi hisia, na mimi hisia za mapenzi yangu zipo kwa Rauhia. Rauhia ni mwanamke ambaye nampenda. Yaani hakuna mwanamke ambaye nampenda katika hii dunia kama Rauhia. Alafu Rauhia nampenda katika moyo wangu, amejaa, amezama. Kama wewe unavyompenda mwanamke wako katika maisha yako, ukajiona ni tulizo na furaha ya maisha yako. Brother, nahitaji ushirikiano wako kwenye hili kusudi niweze kumpata Rauhia. Nampenda. Nitakupa chochote kile ambacho unakihitaji, please, nakuomba.
Sikia, ninachohitaji mimi ni pesa. Kumbuka mzee Rajabu alinipa pesa kwanza, ndo ndipo nikaifanya kazi yake.
Brother, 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 pesa sio chochote, pesa sio lolote. Jali utu kuliko kitu, jali utu kuliko kitu. Tambua kama mimi Rohia nampenda. Rohia ndo mwanamke ambaye kanifanya mimi nishindwe kumwona mwanamke mwingine yoyote katika macho yangu zaidi yake. Kwa hiyo please, nahitaji ushirikiano wako kwenye hili. Mimi pesa nitakupa, sio shida.
Ukinipa pesa nitaifanya kazi yako.
Sawa sawa, nipo tayari, nitakupa hicho kiasi cha pesa ambacho unakihitaji, lakini niweze kumwoa Rohia.
Unaniahidi?
Nakuahidi, nakuahidi brother.
Unaniahidi? Sawa.
Halidi mwanangu, huyu binti unayemuona hapa, huyu ni mtoto wa ndugu yangu. Tumesoma skuli moja, tumekuwa pamoja, tumecheza pamoja. Baadaye tumetofautiana tu baada ya tulivyomaliza skuli, mwenzangu akaolewa, yeye kaolewa mjini, mimi ndo nikaolewa hapa kijijini. Lengo la mazumuni la kumleta hapa, mi nataka awe faraja yako, akufariji. Yaani inamaanisha kwamba ikiwezekana umuoe. Sijui unasemaje mwanangu?
Mama, samani na maongezi na wewe tu pale mara moja. Mama, hivi mnaniona mimi ni mtoto eh? Au maybe mimi ni kipofu ambaye sioni? Mama, kwenye swala ambalo nyinyi mnataka kulifanya kwangu mimi halipo hasa kwenye kichwa changu. Halafu isitoshe mimi ndio maana nikakataa kukaa humu ndani. Nilijua tu yatatokezea haya ambayo nyinyi mnataka kuyafanya sasa hivi. Mama, unajua vizuri kama mimi nipo kwenye mahusiano na Rauhia. Tena kwenye moyo wangu Rauhia amejaa sana zaidi ya sana. Kwa nini sasa nyinyi mnataka kuniwezesha mtu ambaye hayupo kwenye akili yangu? Mama, labda nikwambie kitu kimoja ambacho hukijui. Usitake kufanya mchana kwa usiku na usitake kulazimisha usiku kwa mchana. Kwangu mimi kumwoa yule mwanamke haiwezekani. Tena haiwezekani.
Halidi mwanangu, haya nayafanya kwa sababu mimi nina uchungu. Ni mapenzi ya mama kwa mtoto. Mimi sijisikii vizuri jinsi ulivyo wewe kwa sasa hivi. Eh? Hauna furaha, hauna amani, hauli, haufanyi chochote. Kwani yule binti ana kasoro gani? Mbona yule binti amelelewa katika maadili mazuri? Eh? Ana heshima. Eh? Mbona yuko sawa tu yule binti, ana shida gani? Eh? Wewe unataka kumwoa mwanamke ambaye familia yake haikutaki. Hebu naomba nisikilize mimi mama yako mwanangu.
Mama, kwenye maadili gani ambayo unazungumzia wewe? Wewe ni mama yangu tu na utabakia kuwa mama kwangu. Vipo vitu vya kunipangia niwe na tabia mzuri, nisiwe muhuni, nisiwe mvuta bangi, nisiwe mlevi, lakini kwenye swala la mapenzi lina nafasi yake mama. Kwani Rauhia hana maadili mazuri? Rauhia si mtoto wa Kiislamu eh? Rauhia ndo pendezesho la nafsi yangu. Haiwezekani nyinyi mnilazimisha kumwoa yule binti. Kama mweupe, kama mwembamba, kama mzuri kwenu ni kwenu, lakini sio kwenye moyo wangu. Mama, narejea tena kusema nyinyi ndo maana wewe na mjomba mkakaa shura mkaongelea hili, alafu ananiambia sijui mzee Rajab hataki mimi nimuoe Rohia, sijui anataka kuolezeshwa na mzee Saidi. Mama, nasema mimi sipo tayari kumuoa yule binti ambaye mmekuja naye tena, naondoka.
Ningejua mwisho wetu utakuwa hivi, nisingekupenda. Nilipanga wendo wangu kwenye mapenzi, kumbe vile majanga.
Mama, Una nini mbona nashindwa kuelewa?
Ah, mwanangu wewe acha tu. Yaani huyu mtoto akashindwa kunielewa kabisa nilichokuwa nimemwambia. Kuhusu swala la kukuoa wewe, hataki kabisa kusikia. Tena usimwambie jambo hilo. Yaani hata sijui nifanye nini mwanangu.
Mama, unakumbuka nilikwambia kwamba dunia sasa hivi 2000 hakuna mwanamke ambaye anataka kuchaguliwa mume na hakuna mwanaume ambaye anataka kuchaguliwa mke.
Mtihani. Sasa sijui nitafanya nini.
Sawa mama, nimekuelewa, ila inabidi tu mimi nirudi nyumbani, maana naona kama nishaingia aibu, alafu chengine sijui Halidi nitamwanzia vipi kumtizama. Mimi naomba tu nirudi nyumbani.
Sawa mwanangu, sina budi, nitafanya nini tena?
He, shogangu, kilichonileta leo hapa na bonge la umbea.
We tena na umbea wa mtaa huu. Haya, niambie.
Yaani kilichotokea leo kwa mtaani, nasikia Halidi kaletewa mchumba kutoka mjini, anataka kuoa.
Huyo Halidi wangu mie?
Yaani ndo nakwambia mimi ndo nimesikia huko kwamba kaletewa mchumba, na ndo maana nikaona bora nikufikishie wewe ujumbe.
Hapana, na hiyo itakuwa umeelewa vibaya. Sio Halidi ambaye namjua mie. Halidi hawezi kufanya hivyo hata siku moja, hawezi kunisaliti mie.
Kama wewe unasema hivyo sawa, lakini mimi nimesikia na wewe shoga yangu. Kwa hiyo nikaona nije nikufikishie huu ujumbe.
Na kama ni kweli, mi najua yote ni mipango ya mama yake. Lakini naomba nikuombe kitu.
Ndio.
Uende kwa Halidi ukamwambie jioni naomba nikutane naye.
Basi sawa, hamna tatizo. Basi akisubiri. Kwani wewe huwezi kuachana na Halidi?
Niachane na Halidi? Hicho kitu hakiwezekani. Siwezi kuachana na Halidi. Mimi na Halidi tumetoka mbali na tunavyopendana hakuna mtu anaweza kumwacha mwenziwe. Sifikirii kama Halidi ataamua kuniacha mimi wala mimi nitaamua kumwacha yeye. Haiwezekani.
Acha mimi niwahi basi.
Haya, ila usisahau kumwambia Halidi.
Usijali.
We binamu wewe, we binamu wewe, nilikupenda ukanipenda.
Haya, twende kule.
We binamu wewe, we binamu,
Mimi nishakusikieni kila kitu mlichokiongelea. Kwanza nataka kujua huyo Khalidi ni nani? Hivyo siku zote hivyo unanificha. Sina kwambia mimi nishakusikieni mlichokuwa mnakiongelea. Hebu niambie.
Bibi, mbona hamna kitu? Mimi nilikuja kumsalimia tu.
Unajua kila mlichokiongelea mimi nishakifahamu. Na hakuna hata kimoja mimi nilikuwa sijakisikia. Kwanza huyo Khalidi ni nani? Khalidi ni mtoto wa nani? Hebu niambieni nifahamu.
Bibi, Halidi mtoto wa Bi Mariam mwanakapo bondeni.
Kati ya wewe na huyu ni nani mtu wa Khalidi hapa? Hebu niambieni. Sijui hata nifanye nini. Lakini wewe nenda, tutamalizana mimi na yeye.
Basi haya sawa.
Niambie.
Huyo Halidi ambaye tunazungumzia ndio huyo mwanaume ambaye kila siku nakwambia ndio mwanaume ambaye nampenda.
Yaani sasa hivi napitia wakati mgumu sana. Na siwezi kukwambia kitu mjukuu wangu kwa sababu nahisi bado mapema.
Bibi, kwani mimi nina kosa gani kumpenda Halidi? Hilo ndio kosa langu.
Siwezi nikakwambia bado mapema. Hili haliwezekani Na halitowezekana kamwe, kwa sababu unachotaka kunifanyia kwa mjukuu wangu Rau, mimi sijaridhika nacho. We unataka kumwozesha mjukuu wangu Rau kwa mzee Saidi, lakini hilo halitowezekana.
Sikiliza mke wangu, mimi hapa kijijini ninaheshimika, na niangalie umri wangu nilionao mpaka muda huu ndio mkubwa mdogo hapa mimi ananistahi. Kwa hiyo nitaendelea kukaa na heshima yangu vile vile, na Rau nitamwozesha.
Rau hutomuozesha na haitowezekana. Usifikiri labda mimi sijui ulichokifanya. Najua kimoja kimoja. Rau si mjukuu wako, Rau ni mtoto wako wa damu. We huna uchungu na mtoto wako? Na najua kimoja kimoja ulichomfanyia mwanao Amina.
Tamaa zake za mwili zimemponza, ametenda ukatili bila kuwaza. Ni mwanawe wa halali wa kumzaa, bila hata kufikiri amemlala. Sasa mzee Rajabu anajuta.
Wewe ndo asubuhi kitaa, si ndio? Sasa mimi ndo Israeli wako. Leo nakutoa roho. Sindikuta muuni.
Oya bro, usitaki kunizingua, ushanifahamu? Usitaki kunifanya mimi nikajaza watu, sawa? Ilo panga lako mimi siliogopi.
Au sio? Oh, amenikimbia au sio? Mimi ndo Israeli wako. Nitakutoa roho, subiri.
Dadake, mbona asubuhi asubuhi umependeza hivyo?
Naenda nyumbani mara moja, kuna kitu ambacho nafuatilia.
Naelekea nyumbani? Mbona muda tu, umekuja juzi leo unaondoka bwana.
Hapana bwana, mazingira nimeyaona, nimepapenda pazuri.
Naona mapema sana yani. Sawa? Karibu tena kijijini kwetu. Ukipenda kuja we njoo tu bwana.
Sawa, nitarudi tena.
Basi sawa, karibu.
Mzee, tulia hapo hapo. Yaani kila siku ukiniona unanionea, eh? Juzi umekuja na watu kibao pale. Sasa leo tupo watu wawili, titi for tati. Fanya hivyo unavyotaka kufanya.
Kijana, usiwashe moto usiweza kuuzima. Kwani Rau yuko peke yake hapa kijijini?
Hivi wewe mzee unaongea nini we? Eh? Unadhani kwani mimi mchezo wako siujui? Eti kijana, usiwashe moto usioweza kuzima. Mimi ndo mzimaji wa huo moto ambao unauwasha. Halafu unadhani mchezo wako mimi siujui? Wewe na mzee Saidi mmeshirikiana kwa ajili ya kumweka Rau ndani kama mfungwa huru. Nasemaje mzee? Mimi lazima Rau nimuoe.
Wajukuu zangu, mbona mmejifanya matata sana nyinyi?
Kwa nini bibi?
Yaani mna vituko hivyo sijapata kuona.
Yaani bibi, kisa leo umepona ndo unajifanya unaongea sana, wakati juzi tu hapo ulikuwa huwezi lolote, tunakutoa ndani tunakuleta hapo, sisi ndo tunakushughulikia. Sasa hivi unajifanya una mdomo, umesahau kilichotukuta sisi. Ulituambia si wa Mbeya. Haya, na wewe kitu gani?
Umesahau ulipokuwa umelala hapo bibi. Umenyong'onyea. Usikutele pigo la mzee Saidi sasa limekuja kwako.
Ndiyo, kwa sababu ugonjwa ni ugonjwa.
Lakini sasa hivi bibi utakuwa na mdomo kwa sababu chapati zangu zimefanya kazi. Dawa kubwa ile nilokupa.
Nyinyi mnapenda uchale, lakini hebu sasa hivi.
Mzee, yaani wewe ndio chanzo cha kunivurugia mahusiano yangu. Halafu wewe mzee unajikuta kama nani wewe? Mzee, nisikilize. Rau nampenda, halafu Rau ndo mwanamke ambaye ananipa faraja katika maisha yangu. Nimekwambia sitaki kukuona na karibu na Rau.
Halidi, Halidi kijana, nini tatizo? Mbona uko hivyo? Hivyo unamjua Rau? Yaleti kama ungekuwa unamjua Rau, basi usingejaribu kunikaba mimi hivi.
Kivipi?
Wewe na Rau, kumbuka kwamba ni mtu, wewe Rau ni mjomba wako. Utaweza kumuoa vipi Rau? Halidi, unataka kunidhuru bure? Rau ni saizi yangu mimi sasa. Rau Halidi hakuruhusu. Hiyo ni siri yangu mimi. Kama unataka kufahamu, naomba niache nikueleze. Naomba niache Halidi nikueleze. Kama unataka kufahamu, niache Halidi nikueleze.
Ningejua mwisho wetu utakuwa hivi, nisingekupenda. Nilipanga wendo wangu kwenye mapenzi, kumbe vile majanga. Inauma, inachoma,
Haya basi natosha.
Watu anze kula.
Haya, bismillah.
wewe na
Babu, nikuulize swali.
Yaani wewe huna maswali na maongezi yako yote, lakini alimradi wakati wa kula tu ndio unakuwa na maswali mengi. Haya, ni wakati wako.
Babu, nasikia unataka kuoa na binti unataka kumuoa ni Rauhia.
Umepatia sana. Rauhia alikwambia nani kama mimi nitakomoa? Au uliyajuaje?
Nasikia tu tetezi huko nje.
Sasa nisikie. Rauhia ni binti ambaye aliingia ndani ya moyo wangu na ni chaguo langu. Pia elewa ya kwamba ng'ombe hazeeki maini. Sawa? Furahia kwamba Rauhia atakapokuja hapa wewe utakuwa unashirikiana naye.
Hivi babu, wewe huoni haya kwenda kumuoa mwanamke rika langu? Au unahisi wewe raha nikipita mtaani, sijui yule, sijui babu yake anataka kumuoa nani, sijui. Wewe unahisi raha hilo? Na hivi hujihisi aibu?
Bibi, sikia vizuri tena kwa makini. Ng'ombe hazeeki maini. Naelewa ya kwamba Wewe bado ni mdogo, usiingilie kwenye mambo ya wakubwa. Na unapotaka kuingia kwenye mambo ya wakubwa, subiri wakati utakufikia. Sasa basi. Kwa hiyo umeamua kwamba uniseme ili nishindwe kula, uweze kula peke yako eh? Basi kula, mimi naondoka.
Sawa, nitakula.
Wewe kula.
Wewe chuma njenila babu, tabia mbaya uache. Ulikuwa nilete na juice nishushie hapa. Kali. Babu, tabia mbaya uache hiyo tabia mbaya, yule binti rika langu.
We binamu wewe, we binamu wewe, nilikupenda ukanipenda, we binamu wewe, we binamu wewe.
Halidi, vipi mwanangu, mbona uko hivi? Na kuona una hasira, tatizo nini?
Nahitaji kujua wewe ni nani kwangu.
Mimi ni mama yako.
Eti mimi ni mama yako? Narejea tena, nahitaji kujua wewe ni nani kwangu.
Halidi, mimi ni mama yako. Kwani shida nini?
Naongea hiki, unaniongelesha hiki, yaani kinapita huku kinatoka huku. Nahitaji kujua mamangu ni nani.
Unataka kumjua mama yako? Nifate.
Jamani, mimi noniona hapa ni mmoja katika familia hii. Rau, huyu unamuona mbele yako hapa, huyu ni babako mzazi. Huyu alo bafuni wake huku, huyu ni mama yako.
Kivipi?
Miaka 20 iliyopita ilikuwa bado hujazaliwa. Babako huyu alimnajisi mwanawe ya kumzaa.
Damaua, nimekaa na siri yangu muda mrefu. Imefika pahara Halidi anataka kunizuru mwanangu kwa sababu kujua ukweli. Halidi mwanangu, huyu unayemuona hapa Damaua ndo mama yako mzazi, na huyu unayemuona hapo Damina ni dada yako, na huyu unayemuona hapa Rauhia ni mpwa wako.
Mwanangu! Shemegi.
We binamu wewe, we binamu wewe, nilikupenda ukanipenda, we binamu wewe, we binamu wewe, bila hata kufikiri Amemlala. Sasa mzee Rajabu anajuta, imemkumba aibu. Yeah. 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 Ah, Ningejua mwisho wetu utakuwa hivi, nisingekupenda. Nilipanga wendo wangu kwenye mapenzi, kumbe vile majanga. Inauma, inachoma, inauma. Naliele moyo wangu kwa baridi, eti wewe mjomba, ni nani wa kulaumu mwenye ajizi mapema hukutupanga. We binamu wewe, we binamu wewe, nilikupenda ukanipenda, we binamu wewe, we binamu wewe. Yeah. Ningejua mwisho wetu utakuwa hivi, nisingekupenda. Nilipanga wendo wangu kwenye mapenzi, kumbe vile majanga. Inauma, inachoma, inauma. Naliele moyo wangu kwa baridi, eti wewe mjomba, ni nani wa kulaumu mwenye ajizi mapema hukutupanga. We binamu wewe, we binamu wewe, nilikupenda ukanipenda, we binamu wewe, we binamu wewe.
Siri yangu, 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 siri yangu. We binamu wewe, we binamu wewe, nilikupenda ukanipenda, we binamu